Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu, leo nimekuja na hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo mimi na wewe tunahitajika kuifanyia kazi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni mafundisho yake yeye. Hadithi hii anaisimulia Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, kwamba haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake zipo tano. Haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake zipo tano. Kwa maana haki hizi ninazo mimi kwako wewe au unazo wewe kwangu mimi. Kwa maana mimi nina haki, nina ulazima ya kuzitekeleza haki hizi kwako wewe, lakini pia na wewe una haki, una ulazima wa kuzitekeleza haki hizi kwangu mimi. Mtume anatuambia ziko tano, na imani katika hizi tano Waislamu asilimia kubwa tunazitekeleza haki hizi. Ya kwanza anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raddu salam, kurejesha salamu. Kwa maana pale Muislamu mwenzako anapokusalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, basi wewe una haki, una ulazima wa kuitikia salamu yake, na hata wewe unapomsalimia yeye, basi na yeye pia ana haki ya kuitikia salamu hiyo. Hii ni haki ya kwanza ambayo Waislamu sote tunatakiwa tujipambe nayo. Pale unaposalimiwa na Muislamu mwenzako, basi huna budi kutekeleza haki hii, hauna budi, ni ulazima, inakulazimu wewe Muislamu kuitekeleza haki hii ya kurudisha, kurejesha, kuitikia salamu pale Muislamu mwenzako anapokusalimia. Lakini pia haki ya pili, Mtume anasema wa iyadatul maridhi, kwamba kumtembelea mgonjwa. Pale unaposikia, unapopewa taarifa kwamba Muislamu mwenzako, jamaa yako, rafiki yako anaumwa, amepatwa na maradhi, basi una haki wewe ambaye ni mzima, nenda kamtembelee ndugu yako, ikiwa yupo nyumbani kwake au akiwa hospitalini. Una haki ya kwenda kumuona, kumtembelea, kumjulia hali ndugu yako. Haijalishi kama ni ndugu yako tumbo moja au kwa maana ni katika familia au katika ukoo, hapana. Almuhimu ni ndugu yako katika imani, ni Muislamu mwenzako, basi nenda kamtembelee ndugu yako, kamtembelee Muislamu mwenzako, kumjulia hali Muislamu mwenzako. Hii ni haki ya pili. Lakini haki ya tatu, wattiba'u janaizi, kulisindikiza, kusindikiza, kulifuata jeneza. Upo maskani umetulia, umekaa, uko barabarani, uko njiani, uko sehemu yote ambayo umekaa, ikatokea ukaliona jeneza linapita, watu wanaenda kuzika, basi na wewe fuata, nenda kazike. Almuhimu kwamba ni Muislamu mwenzako, basi nenda na wewe kazike. Ana haki kwako wewe ya kusindikiza jeneza lake kwenda kumzika ndugu yako, kwa sababu na wewe leo, kesho, kesho kutwa na unaenda huko huko. Kwa katika hili Waislamu wengi mashallah tunaona, tunashuhudia, hata wewe utakuwa ni shahidi pale linapopita jeneza sehemu, basi hata kama ni mtu anafanya kazi fulani, anashughulishwa na kazi fulani, basi yupo radhi aache, astopishe, asimamishe kazi yake, shughuli yake, anaenda kufuata jeneza mpaka linafika wapi? Makaburini. Mashallah tunashuhudia wengi, tunaona. Na mwingine yuko radhi ashuke kwenye chombo cha usafiri ili tu aweze kusindikiza jeneza la ndugu yake. Kwa hii ni haki ya tatu. Haki ya nne, wa ijabatu da'wa, ni kuitikia wito. Pale Muislamu mwenzako anapokualika Ima kwa shughuli aliyokuwa nayo, kwamba nyumbani kwake ana shughuli fulani ambayo ameiandaa yeye, ikiwa kuozesha au kuoa au shughuli yoyote ile ambayo Muislamu mwenzako amekualika, kakufuata, amekupigia simu, amekuletea barua, mwaliko, anakualika ndugu yake. E bwana, nakualika katika shughuli yangu, shughuli ya mwanangu nyumbani kwangu, siku fulani, tarehe fulani, saa fulani. Basi wewe kama Muislamu mwenzake, basi huna budi kutekeleza wito huu, na kama ikitokea dharura yoyote katikati, basi mpe taarifa ajue kwamba ndugu yangu hataweza kuhudhuria kwa sababu ya dharura. Kwa hiyo katika hili Waislamu tujitahidi pale tunapoalikwa na ndugu zetu kutokana na shughuli mbalimbali walizonazo labda, basi na sisi hatuna budi kuitikia wito huu kwenda kujumuika. Almuhimu tu kwamba shughuli yenyewe iwe halali, shughuli yenyewe iwe ni nzuri, isiwe shughuli ambayo ndani yake kuna miziki, shughuli ambayo ndani yake kuna maasi yanafanyika. Inaweza kwenda kwako wewe ukawa ukaenda kujishushia heshima na adabu na hadhi yako, basi wewe huna budi kufanyaje? Kukataa wito huu. Lakini kama ni shughuli ambayo iko ni vizuri, iko safi, haina maasi, haina shubha yoyote, basi wewe una wajibu wa kwenda kuitikia wito wa ndugu yako ambao amekualika katika shughuli yake. Na haki ya tano na ya mwisho, watashmitul aqisi, kumwitikia yule ambaye aliyepiga chafya. Tunafahamu mafundisho ya Uislamu jinsi yalivyo, ametufundisha, ametuelekeza kwamba Muislamu anapopiga chafya kuna dua anatakiwa isome. Kwa hiyo unapomsikia mwenzako amepiga chafya na akaitikia alhamdulillah, basi wewe ambaye uliyemsikia ndugu yako apiga chafya na akasema alhamdulillah, basi utakuwa muitikie yarhamkallah au yarhamkillah akiwa ni mwanamke. Kama atakuwa anaelewa haya mambo, basi na yeye ataimalizia, lakini kama hatakuwa anajua, manake ndio tayari shampita. Hili Waislamu tujifunze, tulijue, tuelimike na tuyafanyie kazi. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio Uislamu ambao unapotuelekeza. Je, mimi na wewe hizi haki tano tunawatekelezea Waislamu wenzetu? Tunawatekelezea ndugu zetu? Au hizi haki tano mimi na wewe tunazipata kutoka kwa Waislamu wenzetu, kwa ndugu zetu? Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Muslim. Tujiulize, tujitafakari. Hizi ni haki tano za Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Tuzitekeleze haki hizi kwa ndugu zetu, ili na sisi tuweze kutekelezewa hizi haki kwa ndugu zetu pia. Billahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.